Ameshindwa, mwisho wa siku jamaa kakimbia, akaona hamna pa kufanya. Kwa hiyo kikubwa siri ya mafanikio ni tu kujituma. Lakini la pili, ndugu zanguni, mkipata sehemu kuna chanzo cha kupata elimu, ufahamu, soma. Narudia tena, usimwache elimu aende zake. Kama hujampata elimu, isiwe kigezo cha kukata tamaa, fanya shughuli. Lakini ukipata nafasi ya kupata elimu, someni ndugu zanguni. Kizazi tunachokifuata ni kizazi cha digitali. Kizazi kinataka, hawataki bla bla za mdomoni. Come up with proposal, njoo na work plan, implement mpango kazi wako, waone matokeo. Siku hizi watu wanaangalia na impact, wanakulipa kutokana na impact. Impact yako ndio itafanya wakulipe. Hawa wameona impact hamna, wamekimbia, wamenitafuta mimi. Lakini nimshukuru meneja wangu aliwapa term na ethics za kufanya kazi na MWIJAKU kwenye hasa sekta ya kilimo. Kwa hicho tu niwakumbushe ndugu zangu, mabibi na mabwana, wake kwa waume, vijana kwa wazee, ukipata nafasi ya kusoma, soma sana. Na ukikosa nafasi ya kusoma usivunjike moyo, fanya kazi sana.
Okay. Speaking of MWIJAKU, wewe ni tunafahamu ni member. So unaweza kuwa ni member Konde Gang, right? Kuna shabiki, okay.
Mimi sio member, mimi ni shabiki kama wewe. Ukisema member unakosea.
Kuna baadhi ya vitu vingi sana vya Konde unavifahamu, si ndio?
Si shabiki?
Okay. Na pia kuna baadhi ya vitu vya ndani ambavyo sisi hatuvifahamu kama mashabiki, ila wewe shabiki wewe unavijua, sio?
Hao. Kama kitu gani?
Okay. Anjella juzi tumemwona amepewa gari.
Ndio.
Amepewa gari Crown ile, sio? Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kuwa ile Crown ni Crown ya Kajala. Ile ya Kajala ndo amepewa Anjella.
Naomba niweke wazi, narudia hii tena. Mimi pale nakwenda sana kwa sababu mimi nafanya ma production, kwa hiyo napenda kupata content pale kwa ajili ya vipindi. Jamani, ile gari ya Kajala usiku wa saa 8 Harmonize alivyotupiwa ufunguo. Alivyotupiwa ufunguo na Kajala alivyoipaki ndio imepakiwa vile vile. Imepakiwa vile vile na ule ufunguo amekabidhiwa mlinzi pale Konde Gang. Na ameambiwa endapo atakuja Kajala aichukue hii gari. Na kadi ya zile gari anazo Kajala. Kadi ya zile gari anazo Kajala.
Mpaka sasa hivi.
Muulizeni, mtafuteni muulizeni. Hata ambieni ukweli. Kadi anazo Kajala na ile gari kadi imeandikwa Kajala Masanja. Sijui ubini wake, majina matatu yameandikwa. Kwa gari anayo yeye. Ile gari ya Anjella ni gari mpya kabisa. Ni ile gari imenunuliwa kwa bwana mmoja muuzaji magari mkubwa maarufu mjini hapa. Nani asiyemjua Francis Mgaya, muuzaji magari maarufu hapa. Ndio ameuza magari, ametoa gari mbili. Katoa gari ile na katoa gari nyingine kama Subaru kwa meneja wa kwa yeye Jose wa mipango. Zimetoa gari mbili mpya, sio gari ya Kajala. Gari ya Kajala ina rimu kali. Gari ya Kajala ina rimu kali, imepaki pale. Na kitu ambacho nagombana na Harmonize kila siku, namwambiaga Hamo, hii gari piga hata starter itakufa. Akamwambia MWIJAKU hapana. Sio mimi, sio yangu wala sio yako. Nilimlaghai mpaka Hamo basi na mimi fanya kama unanipa hii gari basi. Akamwambia MWIJAKU hii gari siwezi kukupa, hii gari nilinunua kwa mapenzi yangu. Nilimpenda Kajala nikamnunulia hii gari. Najua mapenzi yameisha. Najua ameanzisha mahusiano mengine. Najua ame move on. Lakini mimi sio mtu wa yule ambaye anaombea mabaya mpenzi wake. Harmonize ni mtu ambaye hamuombei mabaya ex wake. Japo ex wake wanamuombea yeye mabaya, ila yeye haombei mabaya ma ex wake. Ndio maana kila baya huwa analeka pembeni. Hapa yenyewe namzungumzia hivi Kajala kwa ubaya, Harmonize ataenda kuchukia. Hapendi nimuzungumzie ma ex wake kwa ubaya. Ananisema sana. Yule kama niliweza kushare naye kitanda, kama tuliweza kulala kitandani wa mnyama bila nguo ya ndani, manake amenistiri. Amenistiri. Kwa hiyo namheshimu kwa sababu kwenye starehe tuliburudika wote. Kwa hiyo hii ni zawadi yake. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Kajala kama hata moyo wake utakaporidhia akaichukue gari, lakini kama haitaki basi achukue anipe mimi. Ala kuli hali Kajala dadangu, you are a big superstar. Najua uitaki ile gari, kaichukue pale, itoe Konde Gang, njoo nibwagie mimi hata barabarani pale mbwa. Maana Harmonize anasema akija kuichukua Kajala ikitoka nje sio yake, yeyote atakayepewa ya kwake.
Okay.
Kwa hiyo namuomba Kajala, naomba nitumie wito huu. Ile gari ulinunua kwa sababu yako, kwa sababu najua uitaki, nenda kaichukue, itoe nje pale getini, afu nibwagie mimi mbwa. Na mimi nirande mjini, niwe hata na gari tatu, na Alphard, na gari ya shemeji yenu ninaotembelea, na hiyo maana inakuwa ya kwangu sasa.
Bwana MWIJAKU, watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuanza kumpa gari Anjella baada ya kumpeleka kwanza kwenye matibabu India, kwa sababu tunafahamu Anjella ni ana.
Kwa taarifa yenu, Anjella anachukua matibabu na anapata matibabu ya madaktari professional. Ila ethics za kidaktari, nakwambia naye naweka wazi, ethics za kidaktari hautaki kuzirekodi wala kuziweka mtandaoni. Ethics za kidaktari. Ndio maana ukifika daktari kwa anakuhudumia simu yako anakuambia zima.
Ni ethics. Lakini Anjella anatibiwa na madaktari bingwa. Anatibiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi. Wanamtibu, wanakuja hapa wanamtibu. Kwa sababu Anjella ana project ya kutoa kazi zake, ndio maana imemuia vigumu kusafiri. Daktari anasafirishwa, anakuja hapa, anashirikiana na madaktari wazawa hapa, wanamtibia. Nyie hamuoni maendeleo, improvement kwenye mwili wa Anjella? Tuwe wa kweli, hamuoni improvement? Mwanzo alikuwa hawezi kukanyaga, mnaona sasa hivi anakanyaga vizuri na anatembea, anacheza hadi ile style yangu ya hivi ile. Anaicheza kwa sababu tayari kuna improvement. Kwa hiyo nisikufiche tu, kama ethics za kidaktari zitaruhusu huko mbeleni, zitaruhusu kuonyesha kila kitu, basi daktari anavotua pale airport tunamrekodi, huyu ni daktari amekuja kumtibia Anjella, tunakuja naye mpaka huku chini tunamrekodi hapa. Kwa hiyo hiyo nafasi ikitoka nitaomba, kwa sababu vigezo vilivyowekwa pale na CEO Madam Barbara, cha kwanza ni mfumo wa kisasa, mfumo wa kisasa wa kidigitali ambao unazingatia qualification, convincing power, lakini kubwa kabisa ushawishi, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Vitu vyote ninavyo, elimu ninayo, nani asijua, nani ana mashaka ya elimu yangu? Form 4 na 1, form 6 na 1, chuo kikuu na first class. Umaarufu, convincing power, mimi ndo DC, mic mnaziona mbele yenu. Na ushawishi mkubwa. Nyinyi kwenu mkiangalia namba zinakuja ziji. Kwenye YouTube zenu namba zinakuja ziji. Mkinieka mimi na mkiweka takataka zingine. Kwenu real na uwezo wa kuandika nao, kuimplement mipango kazi nao. Kwa hiyo ile nafasi naiomba. Simba ni kubwa, Simba ya wote, Simba si ya mtu. Simba si ya mtu. Mimi nitapita nitaiacha. Walikuwepo mababu zetu, nipo Kigoma Kazura mimba, watu walipita waliiacha. Na mimi nitapita nitaiacha, naenda kuandika historia. Na mimi nakwenda mimi nitaenda kuomba, sio niombe Simba inifanyie nini. Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza ku add something value katika klabu ya Simba.